Yes, okay guys, mambo vipi? Ya, kwa jina letu Dayonga ni producer. So today nimekuja na tutorial nyingine, nataka tuelekezane jinsi ya kupanga beat ya Bongo Flava, yani jinsi ya kuarrange. Ya, kama mnavyoona hapa, hii ndiyo beat ambayo nimeipiga. Ya, hebu ngoja tuisikilize zeni tuanze kuelekezana ni jinsi gani tunaweza tukapanga beat yetu. Yes, hii ndio biti yetu ambayo inatakiwa tuanze kuipanga. Kama mnavyoona, hii pattern ya kwanza ni pattern ambayo ina vinanda vyote. Sasa inatakiwa hivi vinanda, kila kinanda kikaa kwenye pattern yake. Ya, kama mnavyoona hapa, hizi hapa za chini ni kiki hizi. Yani drum, kick, snare, shaker, konga zile ya ambao ukiplay moja moja, hii ni snare. Yes, na hii hapa ni shaker. Yes, na hii hapa ni konga. Yes, ambazo niliziweka kwa mfumo wa wave ni quick render. Yes, afu hii hapa ni kiki. Yes, na hii mwishoni kabisa ni rolling. Yes, hivi hapa vyote viko kwenye pateni yake, yani kila kifaa nilichokiweka kiko kwenye pateni yake, ila kasoro vinanda hivi vya juu. Sasa tunafanyeje ili kila kinanda kikae kwenye pateni yake? Yes, kama mnavyoona hapa, hivi ni vinanda ambavyo viko vyote kwa pamoja, yani vimepiga kwenye pattern moja. Yes, sasa hapa inatakiwa kila kinanda kikae kwenye pattern yake. Kwa vile vyote viko kwenye pattern moja, kwa hiyo tunakuja hapa kwenye hii pattern namba moja ambayo ina vinanda vyote. Yes, inabidi tu sprint by channel. Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye mouse yetu upande wa kulia una click, then unakuja hapa sprint by channel una click. Yes, ukisha click inakuja kwenye mfumo kama huu hapa unaouona. Kila kinanda kimejitenga kwenye pattern yake. Cha kufanya sasa, unakuja una delete hii hapa pattern ya kwanza kabisa ili tuzibebe zote hizi hapa ambazo una click hapo, then unakuja kwenye shift kwenye mouse yako upande wa kushoto una click, zinakuletea ukijani huu wote, then unakandamiza kwenye mouse yako upande wa kushoto afu unazibeba hadi hapa. Yes, zinakuwa kila kinanda kipo kwenye pattern yake. Yes, kwa vile hizi kiki tayari tulikuwa tumeshazipanga, kwa mfano hii hapa ya hiyo snare na kiki, kwa sababu tulikuwa tumezipanga hapa chini, kwa hiyo hapa tuna delete. Yes, alafu hizi tunazipandisha mpaka hapa juu. Yeah, kama unavyoona hapa kila kinanda sasa kipo kwenye pattern yake, ambayo tukiangalia chords ya kwanza ni hii hapa. Yes, tunakuja hii nyingine. Tunakuja hii nyingine yenyewe kwenye pattern yake. Yes, tunakuja hii nyingine tena, hii bass ipo kwenye, tunakuja hii nyingine yenyewe ipo kwenye pattern yake. Yes, sasa tunawezaje sasa kwanza kuipanga beat yetu? La kwanza kabisa inabidi uzingatie intro. Yeah, kutoka intro inakuja verse au inaweza kaja chorus kutokana tu na wewe unavyotaka panga beat yako au msanii anaanza na kitu gani kwenye nyimbo yake. Ila kama unapanga binafsi, cha msingi sana inabidi ianze verse, inaanza intro, inakuja verse, inakuja chorus. Yes. Sasa hapa cha kufanya tunazikopi hizi hapa. Unajua unaminya shift kwenye mouse yako upande wa kushoto unavuta hii. Ukishavuta ndio unaanza kuangalia uanze na kitu gani kwenye beat yako. Unakuwa unaweza ukamute zote hizi hivi vinanda vyote. Mara nyingi biti duniani huwa zinaanzaga bila kiki mwanzoni. Kwa hiyo unaweza ukamute na yako au ukaitoa kabisa hapa, afu ukasikiliza hii chords ya kwanza kabisa, maana hii lazima ifungue tu hivyo vyote vile. Unaweza ukaanza na hiyo chords au na hiyo string ya chini. Yes, na hii kiki na yenyewe yote tunaitoa, labda naiweka hapa kwanza. Yes, ili tunapotaka kwanza kupanga verse usianze kuitafuta wakati mwanzoni ilikuwepo hapa kwenye uwanja wako wa kupangia. Kwa hiyo baada ya kuweka hiyo chords yako, unaangalia kitu gani tena ambacho ukiweka hapo mwanzoni, maana intro siku zote inaanzia namba 1 hapa mpaka 9. Itakaa vizuri zaidi na itaonekana kabisa hapa beat ndio inafungua. Yes. Kwa unakuwa unaziwasha hizi kwa utaratibu. Yes, hii inakuwa haitakiwi tu beat ianze na vibe tu ten ten ten. Okay. Kwa unaangalia kitu gani ambacho inaweza kukaa vizuri zaidi. Yes, hii nayo tukaitoa na yenyewe, labda tukawasha hii. Kuanzia hapo namba 5 tunaweza tukaweka string sasa. Yani beat inabidi inaanza taratibu, inaanza chini, inajichota, then kadri inavyoenda ndio inazidi kupandisha vibe. Yes, na hapa mwanzo labda tunataka tutoe hii snare ta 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 hii. Yes, unakuwa ni mtu wa kujaribu jaribu. Hivi nikiweka hichi hapa itasikika vipi? Nikitoa hichi itasikika vipi? Kwa hiyo nimetoa hapo snare na shaker hizo. Yes, kwa vile hapo kiki zako zimepiga mbele hapo, unaweza ukafinya control na upande wako wa mouse wa kushoto ukagandamiza, then ukaiwekea wekundu hapa, afu wakati kidogo ili kuipa space rolling na yenyewe kusikika. Baada ya hapo unaweza ukaminya shift, then kwenye mouse yako upande wa kushoto ukaibeba hii, afu ukairefusha hapa kwa sababu tulikata ya kuweka na snare hapa na hiyo kick. Hapa ndio verse inaanza. Kwa unaangalia verse yako na yenyewe ianzeje. Kwa vile hizi hapa zilianza hapa zilifungua, kwa hapa ndio tukazi mute hapa, tuka mute hizi bass zote huku tunazi mute. Yes, au unaweza ukaifungulia na bass hapa. Yes, kwa unakuwa ni mtu wa kujaribu jaribu hivi, ikianza verse bila bass ita sound vipi na ikianza na bass ita sound vipi. Yes, labda tunaanza bila bass hapo, tuna copy tena hii hapa. Na lazima ujue raundi ya verse inakuwa ina bazi ngapi. Kwa mfano mpaka hapa tumeweka bazi mbili, inamaanisha hapa verse yetu bado tena bazi mbili kama hizi hapa. Yes. Kwa hiyo bass inabidi nani, verse inakuwa inaanza chini taratibu, unakuwa unaachia vinanda taratibu taratibu mpaka inapofika chorus ndio vinaachia vyote. Yes. Yes. Hapo tumeachia bass na hiyo tin, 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 tin. Okay, kwa tuna copy tena hii verse, sehemu ya verse. Yes. Hapa tunapoachia tunaweza kuachia tena ile 10 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo unaiachia hapa kuanzia 17 mpaka 21. Then tuna copy tena hii hapa. Kwa hiyo hapa inayofuata ni sehemu ya bridge ya msanii ili kuikaribisha chorus. Yes, hiyo terere inabidi sasa itoke, haiwezi kaa nalia sehemu zote kwenye verse. Kwa hiyo tunaweza tukaimute hapa. Yes, hapa tunaweza tukaachia na hichi kinanda hichi. Yes, unakiachia sehemu hii hapa ya bridge ya msanii. Yaani beat inatakiwa ianze chini, then kadri inavyoenda ndio inazidi kuachia vinanda, inazidi kuwa na vibe. Kwa vile hii gita yetu ni main, kwa hiyo hii itakaa kila sehemu. Kwa hiyo verse yako siku zote ili iwe nzuri na yenye ladha lazima ianzie kwenye 9 mpaka 25. Yaani hapo 25 ndio inaishia na 25 ndio inaingia chorus. Yes, 25. Kwa hiyo hapa tunaweka rolling hapa. Bofya tu hapa, tunaikopi, tunaiweka hapa. Then tunaweza tukabeba hii hapa, so kwa ajili ya chorus. Chorus inabidi yake na bazi mbili, ambao moja, mbili. Yes. Ukishamaliza hapo kwenye chorus na pia unaweka rolling. Hii rolling ya mwisho kuashiria kwamba hapa ndio chorus imeisha. Kwa hiyo hapa lazima utaiwekea wekundu, control kwenye mouse yako upande wa kushoto unagandamiza, then unaikati kidogo kuipa nafasi rolling kupiga. Yes, unaweza ukavuta na kinanda chochote ambacho unahisi kiambatana na rolling kwenye hiyo space kawa kinaleta ladha. Yes, kwa hiyo hapa kwenye chorus tunaweza tukaweka hata hichi kinanda chingine kilichoanzia mwanzo kabisa kwenye intro. Hiyo tunapanga sisi binafsi, ila endapo kama msanii yupo unaweza ukapiga kinanda chingine kwa ajili ya kumfuata msanii the way anavyoimba. Yes. Hapa tunakuwa tumeshafanikiwa kupanga verse ya kwanza, intro na chorus. Sasa cha kufanya, verse ya kwanza na ya pili siku zote haitakiwi bazi zipishane, inatakiwa bazi ziwe ambazo zinaendana. Yes. Kwa hapo unachotakiwa kufanya, maana ikitoka chorus inakuja bridge ya kukaribisha verse ya pili.
Unachotakiwa kufanya unaminya control E, then unaminya control B. Yes, alafu unaisogeza hii hadi hapo. Kwa hiyo ile bridge ya kwanza ile kabisa wakati beat inaanza ndio itaanza na kwenye bridge ya pili ili kukaribisha verse ya pili. Unachotakiwa kufanya ili ziwe tofauti, unaweza labda kwenye hii bridge ya kukaribisha verse ya pili ukaongezea kitu ya ukapiga au ukaongezea kitu ambacho kipo hapa ambacho ushakifanya. Ya, tunaweza kuweka na bass tena hapa ili kuweka utofauti bridge ya kwanza na bridge ya pili ambayo inakaribisha verse ya pili. Yes, hapa tunaweza tukaweka na snare hizi. Yes, na string. Yes, ili kuweka sasa utofauti wa verse ya pili na ya kwanza. Kwa hiyo hii ya pili unaweza ukaiamsha hapa na bass, ikaanza tu na bass. Unaweza ukaiweka tena na hii hapa ili kuweka utofauti wa verse ya kwanza na ya pili. Yaani kadri mziki unavyozidi kuenda, dakika zinavyozidi kuenda, inabidi uwe unaendelea kuchangamka zaidi. Hapo cha kufanya sasa, hapo inabidi upige hilo umalizie na outro. Outro yani ile sehemu ya kumalizia mziki. Unaweza ukabeba hii chorus uka paste hapa, then ukamalizia na rolling mwishoni ya ukaikopia hapa. Ila hapa inabidi uweke utofauti kwanza, kujulisha kwamba hii ni outro ya mwisho ambayo inamaliza mziki. Yes, tunaweza tukakata hapa kama kawaida, kuipa space rolling kidogo. Tukatoa na bass hapo, yani inavyoishia inabidi inaisha kama ina fade hivi. Nadhani hapo ndio mwisho wa tutorial yetu. Nadhani kwenye upande wa kupanga ni kitu simple sana kuliko vitu vingine vyote, kuliko hata kutengeneza muziki. Kupanga beats ni kitu simple sana, tena hususani akiwepo msanii kabisa yuko pembeni anakuimbia kidogo, ndio inakuwa rahisi zaidi. So guys, tusisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya alama cha kengele ili uwe unaweza kupata kazi zangu kwa urahisi zaidi. So tusikilize the way tulivyopanga beat yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Ciao guys, tutaonana next time. Yeah.